Kadiri majukumu yako yanavyoongezeka kwenye chochote kile unachokifanya, ndivyo ambavyo uhitaji wa wewe kuwa kwenye vikao mbalimbali utaongezeka sana. Na ni muhimu sana kujua kwamba kama hivi vikao hautavitengenezea mkakati thabiti, vinaweza vikawa ni chanzo cha kupotezea muda mwingi sana. Na ndio maana leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukawa katika vikao vyenye ufanisi. Na hii itakusaidia sana ili usiwe mtu ambaye unakuwa kwenye kila kikao na matokeo yake unatumia muda mwingi kwenye vikao vyako, na mwisho wa siku vile vikao vinakuwa vimekupotezea muda badala ya kuongeza thamani katika unachokifanya. Kwa kuna mambo sita ambayo lazima uyazingatie kama unataka kuwa na vikao vyenye ufanisi. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi sana unatakiwa kulijua ni kwamba kwenye kila kikao ambacho utakuwa unahusika, hakikisha unajua dhumuni la hicho kikao. Tunasema clear meeting objectives. Lazima uwe unajua dhumuni. Kwa nini kikao hiko kimeitishwa? Na sio tu kujua dhumuni, cha muhimu zaidi pia ni kujua wewe nafasi yako katika hicho kikao ni nini. Kwa nini wewe ni sehemu ya hicho kikao? Usiende kwenye kikao chochote bila kujua kwa nini wewe ni sehemu ya hicho kikao. Hii itakusaidia kwa sababu kuna vikao ambavyo ukweli ni kwamba si lazima uwepo. Inawezekana vikao vingine unakuwepo tu lakini si lazima uwepo, au vikao vingine pengine ungeweza kutuma taarifa tu na ikawa inajitosheleza kabisa. Kwa hiyo jaribu kujua, je, dhumuni la kikao hiki ni nini? Usipojua dhumuni la kikao ni hatua mojawapo ya kupoteza thamani au kupoteza muda ambao utakuwa umeutumia kwenye kikao hicho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwa nini unatakiwa uwepo kwenye hicho kikao, kwa sababu ili kujua wewe mchango wako ni upi. Kwa sababu kumbuka siku zote ni kwamba unapoenda kwenye kikao chochote, kikubwa kinachohitajika pale sio tu uwepo wako, kikubwa kinachohitajika ni mchango au thamani yako katika muda utakaokuwepo kwenye kile kikao. Kwa cha kwanza kabisa, jua ajenda za kikao ambacho unakwenda. Jambo la pili ambalo ni la msingi sana utakapokuwa kwenye kikao cha aina yoyote ni kwamba lazima uwe na kitu tunaita ground rules. Establish ground rules. Maana kwa maneno mengine kwamba hakikisha mnakuwa na sheria zinazoongoza kikao chenu, mnakuwa na masharti yanayoongoza kikao chenu, au mnakuwa na mwongozo ambao unaongoza kikao chenu. Kwa mfano, inawezekana ikawa ni mwongozo kuhusiana na matumizi ya simu. Kwa mnaweza mkasema, jamani, kabla tujaanza kikao kila mtu simu yake izimwe, au hautaruhusiwa kupokea simu tukiwa kwenye kikao. Kama unataka kupokea labda utoke nje, au hamtaruhusiwa kabisa, au pengine hautaruhusiwa kuchati ukiwa kikao kinaendelea. Kwa hiyo jaribu kuweka masharti, lazima muwe na masharti yanayoongoza. Kama usipofanya hivyo, kikao hicho kitakuwa hakina mpangilio, kwa sababu kila mtu atakuwa anapokea simu, mwingine anatuma message. Kwa mwisho wa siku mtatumia muda mwingi kwenye kikao, lakini kitakuwa na matokeo. Lakini kitu kingine ambacho mnaweza mkakubaliana ni kwa mfano, kukubaliana kwamba lazima tumsikilize mtu hoja yake labda mpaka amalize, ndipo tunapoweza kumcriticize. Kwa sababu wakati mwingine unakuta kwenye kikao mtu anaongea hajamaliza, mwingine ameongelea, mwingine ameingilia, mwisho wa siku inakuwa ni ugomvi kwa sababu hamna ground rules. Kwa hiyo lazima mkubaliane masharti ya uendeshaji wa kikao. Pengine labda mwenyekiti ndio ambaye atakuwa anaamua nani azungumze na nani asizungumze. Kwa hiyo hakikisha ukae kwenye kikao ambacho hakina ground rules. Kama hawajawekwa, mwambie bwana, tafadhali naomba kabla kikao hakijaendelea tukubaliane masharti ya uendeshaji wa kikao chetu. Hii itawasaidia sana kuondoa msuguano ambao unao lazima, lakini pia itawapunguzia muda ambao mnaweza kutumia kwenye kikao husika. Jambo la tatu la msingi sana kwenye kuendesha kikao chenye ufanisi ni kwamba hakikisha mnapangilia muda. Kikao lazima kijulikane kinaanza saa ngapi na kikao lazima kijulikane kinaisha saa ngapi. Kwa hiyo kusiwe tu na kikao ambacho hakina mpangilio. Hata kama mnakutana mtu mmoja, wewe na mwenzako, au mko wawili, au kama mnafahamiana, haijalishi ni ofisini au sehemu nyingine yote, kikao chochote kinacholeta matokeo ni kile ambacho kinachojulikana kinaanza saa ngapi na kinaisha saa ngapi. Na hapo kuna jambo la msingi sana. Kama muda wa kikao mliokubaliana utakuwa umeisha, lazima ajenda iletwe mezani kukubaliana kwamba sasa muda wetu umeisha tuliokubaliana. Je, tuongeze dakika ngapi za ziada? Bila kufanya hivyo, kuna watu watakuwa kwenye kikao lakini hawatachangia kwa sababu akili yao itakuwa imeshahama. Jambo la pili kwenye swala muda ambao mnatakiwa kukubaliana, lazima mkubaliane kila ajenda inayojadiliwa itakuwa inachukua muda gani. Kumbuka hatua kwanza tulisema ni kujua madhumuni au kujua ajenda za kikao. Kwa hapa lazima mkubaliane kila ajenda itakuwa inatumia muda gani. Hakikisha kila ajenda inapangiliwa muda. Usipofanya hivyo, mnaweza mkajikuta ajenda moja inachukua nusu ya muda wa kikao au robo tatu ya muda wa kikao. Kwa ajenda inaweza ikapangiwa muda kulingana na umuhimu wake au kulingana na wingi wa vitu ambavyo vinatakiwa kujadiliwa. Lakini cha msingi, kila ajenda iandaliwe muda husika na ujulikane na wahusika. Na jambo la tatu na mwisho kwenye swala la kupangilia muda ni kuhakikisha kwamba Kila mtu anapewa nafasi ambayo inafaa kwenye uchangiaji. Kwenye kila kikao utakachokuwepo, kuna watu ni waongeaji sana, kuna watu sio waongeaji sana. Usipokuwa makini, wale waongeaji sana ndio ambao watakuwa wanaongea muda mrefu na ndio ambao watakuwa kila wakati wanatawala kile kikao. Kwa lazima mkubaliane kwamba mtu anapoongea, anaongea kwa dakika ngapi, anachangia kwa dakika ngapi, asianze kuhutubia. Usipokuwa makini kwenye kikao, badala ya watu kuchangia ajenda, utaanza kukuta watu wanaanza kuhutubiana au watu wanaanza kuzungumza maelezo mengi hata mengine ambayo hayana msingi kwenye kile kikao. Kwa kila mtu anapopewa muda wa kuchangia, ijulikane anapewa muda wa dakika ngapi. Hiki ni kitu muhimu sana kitakachohakikisha unapata ufanisi katika kikao chako. Na jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia kwenye kuendesha vikao vyenye ufanisi ni kwamba lazima ujiandae. Tunasema get prepared. Jiandae, usiende kwenye kikao kama hujajiandaa. Kwa ndio maana ni muhimu kujua zile ajenda. Unapopata ajenda zinakusaidia kujiandaa. Thamani yako kwenye kikao itaendana sana na kiwango cha maandalizi ambayo uliyofanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu pengine unahitaji kusoma. Kwa soma mapema kabla kikao kijaanza. Kuna taarifa unatakiwa utafute, tafuta taarifa mapema. Pengine kuna vitu utahitaji kuvipresent, kujiandaa navyo. Unapokwenda kwenye kikao afu unauliza swali alafu unakuta uelewi vizuri, watu wanakudharau, wanaona kama vile hauko serious na kazi yako. Kwa hakikisha unajiandaa bila kujali uko busy kiasi gani. Jenga kuwa ni kanuni katika maisha yako. Usiende kwenye kikao kabla haujajiandaa. Jisome zile ajenda, tafuta kujua kama kuna document za kusoma kabla, tunaweza pre-meeting documents, zile documents ambazo unahitaji kuzisoma kabla kikao kijaanza, zitafute, zisome. Unapokwenda tunasema be on top of the discussion. Unapoanza kuongea, mtu anajua kabisa hapa naongea na mtu ambaye anajitambua. Usiende kwenye kikao alafu hata ajenda uzijui, hata hujui kitu gani kinaendelea, mpaka unaanza kuuliza hivi hapa kinajadiliwa nini, mbona asielewelewa? Ukiwa namna hiyo utakuwa ni mtu ambaye hauna ufanisi. Jiandae vizuri na hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unajua vitu ambavyo vinaendelea pale. Kama kuna vitu vinatarajiwa kutoka kwako, hakikisha umeviandaa. Andaa vizuri document, kama ni za kuchapisha ziandae, kama ni takwimu ziandae. Unapokwenda kwenye kikao tunasema be thoroughly prepared. Jambo la tano la msingi sana ambalo unatakiwa ulizingatie, tunasema monitor topic diversion. Hakikisha kwenye kikao chenu amruhusu ajenda ambazo zinahusiana na kikao ziwe zinajadiliwa sana. Na hii pengine inawezekana ikawa ni kazi ya kiongozi anayeongoza kikao husika, lakini pia hata washiriki wa kikao. Kuna watu ambao ni mabingwa wa kuleta ajenda ambazo hazihusiani na kikao. Mtaanza kuongea hiki, ataleta ajenda nyingine kabisa. Zingine kwa ni ajenda za kufurahisha au kuchekesha, au zingine zinakuwa ni ajenda tu za umbea. Ukiruhusu ajenda ambazo hazihusiani na kikao, ukimruhusu mtu mmoja, mwingine naye atafanya, mwingine naye atafanya. Mwisho wa siku mtajikuta mmetumia kikao masaa 4, lakini masaa mliojadili ajenda husika pengine mmetumia lisali moja tu, masaa mengine matatu yalikuwa ni ya kupiga story kwa ajenda ambazo hazihusiani. Watu wataleta habari za wasanii, wengine wataleta habari za wanasiasa, wengine wataleta habari za wanamichezo, ili mradi tu ameongea vitu ambavyo havina msingi. Kwa unapokuwa kwenye kikao kila wakati jitahidini na hakikisha unalazimisha ajenda zilizoko mezani ndizo ambazo zinajadiliwa na sio vinginevyo. Jambo la sita na la mwisho ambalo unatakiwa kulizingatia unapotaka kuwa na kikao chenye ufanisi mahali pako popote pa kazi na sehemu yote utakayokuwepo, ni hakikisha mnakuwa na clear summary, mnakuwa na hitimisho la msingi linalohusiana na kikao chenu. Na katika hitimisho kuna mambo ya msingi kama manne ambayo unatakiwa kuyazingatia. Cha kwanza, lazima mkubaliane katika kikao hiki mambo gani mmekubaliana kuyafanya kama mambo ya msingi mtakayoondoka nayo. Hizi tunaita action point, na lazima zisomwe, lazima zielezwe, kila mtu ajue kwamba haya ndio makubaliano yetu rasmi ambayo tumekubaliana. Wote tuko sawa? Wote tuko sawa. Cha pili, lazima mkubaliane ni watu gani ambao watakwenda kutekeleza maazimio ambayo mmejiwekea. Kuna vikao vingi sana vinafanyika, lakini baada ya pale haijulikani nani atakwenda kufanya jambo gani. Mwisho wa siku mnakuta vitu havijafanyika, unaweza kusema mimi nilikuwa nafikiri ni mtu fulani, mimi nilikuwa nafikiri ni mtu fulani. Hapana. Kikao kinapoisha, baada ya kukubaliana mambo ya kuyafanya, kubaliana pia watu gani watakwenda kuyafanya. Lakini pia cha tatu, kubalianeni muda gani utakwenda kufanyika, timeline, ni wakati gani mambo haya yatakwenda kufanyika. Kwa wewe utafanya jambo fulani, tunakupa wiki 2. Wewe utafuatilia jambo fulani, tunakupa siku 5. Hakikisha mna tarehe ambazo zinaonyesha nani atafanya, ili kuondoa confusion, ili sije mtu akasema mimi nilikuwa nafikiri muda bado wa kusubmit. Lazima tukubaliane lini, nani atafanya kitu gani. Na jambo la mwisho, lazima mkubaliane kama mtakutana tena kuhusiana na ajenda husika. Kwa tarehe ya kikao kinachofuata inatakiwa itengenezwe baada ya kikao kingine kinapoisha. Au kama pengine kuna factors, kuna sababu zinazofanya kikao hiko kisiweze kujulikana kitafanyika lini, basi kubalike tu kwamba baada ya wiki 2 pengine tutatoa taarifa kuhusiana na kikao ambacho kitafuata. Haya ni mambo 6 ambayo ni ya msingi sana Yatakayoweza kukusaidia kuwa na vikao vyenye ufanisi. Lakini labda niseme swala msingi sana. Wakati wote unapohusika kwenye kikao, kama hauna sababu za msingi za kukuchelewesha, jitahidi uwe ni kati ya watu ambao wanafika kwa wakati kwenye kikao. Mara tunapofika kwa wakati kwenye kikao, unasema una take control, unakuwa tayari uko juu ya wengine ambao wamechelewa, kwa sababu tayari unakuwa na authority ambayo kisaikolojia inatokea pale. Kwa hiyo jitahidi kila wakati usiwe mcheleweshaji, usiwe mchelewaji kila wakati, usiwe na sifa ya kwamba wewe ni mchelewaji wa vikao kila siku. Jitahidi kubadilisha huo mfumo na zingatia mambo haya, naamini yatakusaidia sana. Ninajua umekuwa kwenye vikao vingi sana sana, umehudhuria. Ningependa nijue, je, katika haya niliyozungumza ni changamoto kubwa ipi ambayo umekutana nayo katika vikao vingi ambavyo umeweza kuhudhuria? Niandikie hapo chini kwenye comment, nami nitakufuatilia zaidi ili tuboreshe ufanisi wa kazi zetu. See you at the top.